Napenda sana kukaribisha katika tafakari hii kidogo ambayo leo ni usiku wa leo, makamanda hatulali, tuko tunakamata anga, tunakamata ardhi, tunakamata kila eneo ambalo shetani anajimilikisha kama la kwake, lakini obviously eneo la Mungu. Kwa hiyo hakuna alichoumba yeye. Sasa natamani sana Mungu atusaidie jambo moja. Watoto na watumishi wote wa Mungu, ebu we have to change. We have to change for our own good and for our children and for our children of our children. But we do not have to be bad like that. Hatuhitaji kuwa baya kiasi hicho. Hauhitaji kuvaa makucha marefu wa mwanamke and then you look like a genie. Yaani unafanya mwisho wa siku unaweza ukashangaa unafanana kama jini. Kwa sababu shetani ikusudi waingia watu wengi sana, lazima kuna vitu wanavitumia ili wamkosoe muumba wao. Mwisho wa siku sasa shetani apate nafasi. Unamkuta binti wa watu mzuri kabisa, pendeza, lakini angalia makucha aliyoyaweka, mambo yanasumbua, ndoa zinakuwa shida, kuolewa inakuwa ni tabu, kazi inakuwa ni shida, yaani hawezi kufanya chochote kwa sababu ana vifungo na amekamatwa na mashetani. Kwa hiyo hebu mtoto wa kike ubadilike, kwa sababu miaka 2000 kulikuwa kuna, yani labda Ulaya sijui, lakini hayo makucha marefu tafikiri jini, hayo hayakuwepo. Nakuta mwanamke amevaa mavazi yampasayo kuvaa mwanaume. Zungumzia suruali, nazungumzia mavazi yampasayo kuvaa mwanaume. Na mwanaume naye unakuta amevaa mavazi yampasayo kuvaa mwanamke. Sasa kwa staili kama hiyo, where do we go? Tunafanya nini? Kwa nini tu tusiwe kama zamani ambapo ilikuwa ni aibu mwanaume kuvaa nguo za mwanamke, ni aibu mwanamke kuvaa nguo za mwanaume. Lakini nowadays hakuna aibu hiyo. Nowadays wana encourage kuvaa manguo kama hayo, encourage kuvaa ushoga ushoga kishoga tu. Jamani, ama tabia yote wewe mwanaume na mwanaume mwenzako, hivi kweli ni akili? Just imagine, just stay. Hebu kaa tu, tumia tu akili yako basi, tumia tu bongo basi, bongo zote kufikiri basi. Jiulize, je, ni akili? And then you get an answer that it is not akili. It is very stupidity things that you are doing. Because Satan has amewekeza shetani kwa kiwango cha juu sana, kwamba kwa sababu anajua kabisa huyu msanii mkubwa akianza kutangaza ushoga na wengine watafuata. Asantakiwa ifikie hatua uanze kupiga na kufumua kabla hivi vitu havijatokea. Kwa hiyo Mungu akusaidie, lakini kila tendo ambalo ni ovu usilipeleke mbele za Mungu. Mungu akubariki sana. Lakini sisi tunaelekezana neno, vyote ambavyo Mungu anatujalia tunavisema. Basi ubarikiwe katika jina la Yesu. Amen.